Lakini jambo la nne katika kumtii mume ni kutotoka ndani ya nyumba bila ruhusa yake. Haruhusiwi mwanamke wa Kiislamu kutoka ndani ya nyumba bila ruhusa ya mumewe. Hata kama unakokwenda unakwenda kwenye jambo zuri na la kheri, unakwenda msikitini, unaenda kuswali, unakuja darasa kama hapa kuja kusikiliza maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Unakwenda harusini, ni jambo la kheri. Unakwenda kusalimia wazazi, ni jambo la kheri, iwe wa kwako iwe wa kwake. Lakini hupaswi kwenda katika kheri yoyote ile na katika jambo lolote na mahala popote bila ruhusa ya nani? Bila ruhusa ya mume. Na tunatakiwa tuombe ruhusa na tusiage. Wanawake wengi huwa hatuombi ruhusa bali tunaaga. Kuna tofauti ya kuomba ruhusa na kuaga. Kuomba ruhusa, unaomba ukiwa hujajipangia. Unaomba ukiwa umempa option mwanamume ya yes or no. Ina maana unamwachia yeye kukwambia nenda ama usiende, au utakwenda kesho, au utakwenda kesho kutwa, au tutakwenda sote kama unakwenda kusalimia kwa mfano wazee, na uwe tayari kwa hayo majibu. Sio umeshajiandaa, umeshapangana na marafiki zako, umeshavaa na baibui, umeweka mkoba wako begani, alafu unamwambia mume wangu mimi ninaenda harusini. Hapo hujaomba ruhusa bali umeaga. Hana option yani. Umeshakuwa tayari kwa nini? Kwa safari. Umeshajiamulia wewe mwenyewe kwamba naenda. Atakwambia nenda, lakini nafsi haijafanya nini? Haijaridhika. Na kisheria hujaomba pale ruhusa, bali umemuaga tu, hujampa option, hujampa nafasi yake ile ambayo yeye amepewa na Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa tunapaswa tusitoke ndani ya majumba bila ruhusa. Na tukiambiwa rudi, basi turudi. Ukiambiwa usiende, basi usiende. Sio unaanza kusema, "He, nisiende inakuwaje? Yaani mimi nisiende kumuona mama yangu? He, haiwezekani bwana, mimi nakwenda." Ujue kama utatoka bila ruhusa yake, kila hatua unayopiga unalaaniwa na Mwenyezi Mungu, unalaaniwa na malaika, na unalaaniwa na kila kinacholaani. Kwa hiyo kila step utakayopiga mpaka unakokwenda na kila step utakayopiga mpaka unaporudi, upo kwenye laana, kwa sababu tu umetoka ndani ya nyumba ya mumeo bila ruhusa yake, hata kama ulikokwenda umekwenda kwenye kheri. Hilo ni jambo la nne katika kumtii nani? Katika kumtii mume.